Nimekamilisha ziara ya kata ya Pemba Mnazi ambapo nimepita mitaa yote 15 na kufanya mikutano ya wananchi na kukagua baadhi ya miradi ya maendeleo. Niseme tu kwamba nimeridhishwa na hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo inafanywa na Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni. Kwa kiasi kikubwa imefanyika kwa kiwango kinachotakiwa na katika ubora ambao unatakiwa. Niipongeze sana Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya. Lakini sambamba na hilo, tumebaini kwamba kuna maeneo ambayo yanahitaji kuwekwa msisitizo, na katika ziara yangu moja jambo ambalo limejitokeza sana ni migogoro ya ardhi, na hii ni taki Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu migogoro inayohusu wananchi na kuitatua. Lakini vile vile ni watake Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwenye jamii, kuhakikisha kwamba watu wanajua matumizi sahihi ya ardhi, ardhi yote inapimwa na watu wanamilikishwa, na kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo mizuri ambayo itazuia migogoro ya wananchi na wananchi kuhusiana na masuala ya ardhi. Eneo la pili ambalo limejitokeza kwa wingi sana ni swala la mifugo. Hili limeongelewa katika mitaa mingi, na hili ushauri wangu na au ni maelekezo yangu kwamba Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni ichukue hatua za haraka kunusuru wakulima wadogo wadogo na wakazi ambao kwa kweli wameathirika sana na mifugo. Hata wakati nakuja hapa nimekutana na makundi mengi sana na makubwa ya ng'ombe, na hili linahitaji tuchukue hatua za haraka ili zisije zikaleta madhara. Lakini eneo jingine ni masuala ya miundombinu ya barabara, na hili limeongelewa na wananchi walio wengi, na hususan barabara kubwa kufika kata ya Pemba Mnazi, na hili tutaendelea kushauriana na serikali kuu kuhakikisha kwamba barabara hii inatafutiwa fedha na kuweza kujengwa kwa kiwango kwa lami. Lakini katika masuala mengine ni ya kawaida, ni mambo ambayo yanahusiana na jamii na kwa kiasi kikubwa ni ambayo yako ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba zile huduma za msingi zinaweza kufikika. Lakini wananchi wamefarijika sana kwamba mbunge ameweza kufika na wamepata nafasi ya kuongea naye na kuweza kushauriana naye. Tumekubaliana yale ya kukubaliana, wametupongeza kwa yale mazuri ambayo tumefanya na wametupa maelekezo yapi ambayo tunahitaji kuendelea kuyafanya.